Mwalimu Pasco Beni Ngoda, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Hombolo Bwawani. Shule ya msingi Hombolo Bwawani ni shule kongwe sana, ilianzishwa mnamo mwaka 1961. Shule hii ni shule jumuishi, ina kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum wa aina mbalimbali, kwa sababu watoto wote wana haki ya kupata elimu. Tunao watoto wenye ulemavu wa ngozi, watoto wenye changamoto ya ulemavu wa viungo, tunao watoto wenye changamoto ya ulemavu wa akili, lakini pia tuna watoto wenye ulemavu wa kusikia. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kujali watoto wenye mahitaji maalum kwa kutuboreshea miundombinu mbalimbali ikiwemo mabweni. Tunalo bweni jipya ambalo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuingizia fedha kwa ajili ya kujenga bweni hilo. Hii yote ni kuona umuhimu na thamani ya watoto wenye mahitaji maalum. Mpaka sasa hivi bweni hili linaelekea kukamilika. Ujenzi bado unaendelea katika hatua mbalimbali. Tunaishukuru serikali kwa hilo. Lakini pia shukrani hizi zinaambatana na faida tutakazopata katika bweni hili. Miongoni mwa faida ambazo tutapata ni pamoja na tutapata watoto wengi wenye mahitaji maalum watapata access ya kupata elimu katika eneo hili, kwa sababu walio wengi wanatoka kwenye mazingira magumu, changamoto mbalimbali za kimaisha. Kwa hiyo kupitia uwepo wa bweni hili, maana yake watoto watapata mahitaji yao hapa kwenye bweni hili ikiwa ni karibu zaidi na shule. Lakini pia kupitia bweni hili kuna faida zingine nyingi ambazo tutazipata. Watoto wataweza kufikia malengo yao kwa wepesi zaidi, na si bure, ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana sana. Mimi kama mwalimu mkuu kwa niaba ya walimu, shule kwa ujumla pamoja na jamii katika mazingira haya, tunashukuru sana kwa kutuboreshea miundombinu hii ili watoto wote waweze kupata haki ya kupata elimu sawasawa na watoto wengine.
Inaweza ikagharimu pengine watoto wangapi?
Bweni hili linao uwezo wa kuchukua watoto 80 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hawa watoto 80 watakaa kwenye bweni hili. Tunaweza tukaona ni kwa kiasi gani kwamba tuna wingi wa kiasi gani wa watoto wenye mahitaji maalum huko mtaani. Kwa hiyo tunategemea Mungu akijalia heri ndani ya mwaka huu au vinginevyo itakavyokuwa, tutapokea watoto wenye mahitaji maalum mara tu litakapokuwa limekamilika, watoto waanze kuingia.
Kwa sasa hivi mnao wangapi kwa hapa kituoni?
Mpaka sasa hivi tunao watoto 71. 71 ambayo inahusisha kategoria mbalimbali za mahitaji maalum. Naona jengo hili ni kubwa sana, lina vyumba zaidi ya 20 ambavyo kila chumba kitakuwa kinachukua wanafunzi wanne kwa kila chumba. Maana yake ukifanya 20 mara 4 ni 80 idadi ya wanafunzi. Kama unavyoona rangi tayari imeshakamilika. Hivi tunavyoongea mafundi wapo kwa ajili ya kumalizia masuala ya taa na kuendelea na hatua zingine. Tiles tayari imekamilika, upakaji wa rangi tayari umekamilika, bodi hatua zote zimekamilika tayari kama tunavyoona. Na hii si bure, ni juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli amezingatia sana sana masuala ya elimu hususan kwa watoto wenye mahitaji maalum. Tukiangalia huku ni vyoo, huku ni upande wa vyoo, lakini tuna mlango ule wa kutokea kule nyuma, tuna mlango huu pia. Milango iko mingi kwa sababu inaweza ikatokea dharura ya aina yoyote kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Tuna milango mikubwa mitatu, lakini pia tunayo mingine ya dharura huku tutaiona.
Imeshakamilika tayari maanake.
Kwa huku limekamilika, lakini bado hatua kidogo za kumalizia huku nani upande wa vyooni.
Na natarajia kwanza lini kuchukua watoto au bado hamjaanza?
Kwenye swala la kuchukua watoto bado hatujaanza. Lakini mara tu litakapokuwa limekamilika tutaendelea. Na hii ni kutokana na tumejiandaa vilivyo sisi kama walimu pamoja na timu ya wataalamu wenye mahitaji maalum, ikiwepo mimi mwenyewe kwa sababu ni mtaalamu wa watoto wenye mahitaji maalum viziwi. Kwa hiyo tutazunguka timu nzima ya walimu kwa ajili ya kubainisha watoto wenye mahitaji maalum. Watakapokuwa wamepatikana, basi tutapata taarifa mbalimbali kutoka kwa wazazi, tutawaleta hapa nani.
Ukisema ukiambiwa labda useme miaka 3 ya Dr. Samia kwa wewe kama mwalimu, pengine utazungumza kitu gani kwake?
Kwa kweli tunashukuru, yapo mengi sana. Kwa miaka 3 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametufanyia mambo mengi sana sana sana. Kwanza kuanzia kwa ngazi ya walimu ametuboreshea mishahara, ametuongezea. Kwa kweli tunamshukuru sana. Kuna semina mbalimbali za kitaaluma ametuwezesha, kwa sababu tunaishi na watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunatoka hapa, anatupeleka kwenye semina mbalimbali, tunaenda kuongeza maarifa ambayo maarifa hayo yanakuja kutusaidia, yanatujenga kuja kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Lakini pia kwenye swala la miundombinu hatuwezi kusahau, hapa tulipo ni jitihada zake. Kwa kweli hatuwezi kusahau hilo, kwa sababu tulikuwa tuna bweni moja la watoto wenye mahitaji maalum, ametuongezea lingine. Lakini pia tuna mradi wa choo ambao bado nao unaendelea, nafikiri mwezi huu mwishoni utakuwa nao umekamilika tayari. Hizi zote ni jitihada za kwake kwa kutambua na kuthamini mazingira na jamii ambayo iliyopo hapa kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu. Kwa kweli tunashukuru sana sana na tunategemea makubwa sana kutoka kwake.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.